Fanya sikuwapendeza, nisameheni, nichukulieni pia. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Sikati tamaa kwa kuwa najua Yesu Mwokozi amenisamehe, kwa kuwa hiyo ndiyo tabia ya Yesu. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania.
Aha, kwa wema wa Mungu tena wakati mwingine tuweze kutafakari kwa njia kipekee sana baadhi ya njia ambazo Mungu anaturuhusu tuweze kunena naye, haswa katika sala ya Rozari tunapotafakari maisha ya Kristo mkombozi wetu. Kwa hivyo ni furaha yangu tena kuwepo kuwa nanyi wapendwa wa Mungu. Mimi ni wenyu Father George, nikiendelea na sala ya Rozari haswa matendo. Na kama Subanisa alivyowauliza, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Haya ni maneno ya nani? Aha, karibuni sana basi tuendelee na masomo yetu, na kwa njia ya kipekee tuweze kumkaribisha Mungu Mwenyezi na hasa Roho wake Mtakatifu atuangaze. Ndiyo tunayoyajadili yaweze kutufaa, tuweze kuyaishi, kuyashahidia, na hivyo basi atuandae kwa ajili ya maisha yajayo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba mwema, kupendo wako mtuma wanao Bwana wetu Yesu Kristo awe kati yetu, naye akaamua kukaa kati yetu kwa mafundisho, kwa mitume na kwa njia kipekee sana kwa umoja wetu kama kanisa. Tujalie sisi waumini tulio viungo vya kanisa hili tuweze kupokea maneno yake vizuri, tuyaishi, na hivyo basi tuweze kumpendeza yeye, kupendeze wewe, na tuwe wana ambao hakika wastahili kuwa katika ufalme wako unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Katekesis, mafundisho ya dini, na kwa wakati huu tukiendelea kujadili matendo ya Rozari Takatifu. Na hiyo jana tukauliza ni matendo yapi yanayosemwa kila siku, na kama tukumbuka basi waliojibu hili swali lilitukumbusha kwamba leo hii ikiwa Alhamisi watu sali matendo ya mwanga, ambayo kidogo ina historia fupi sana kuliko matendo mengine yote. Maanake haya matendo aliyetufundisha ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa, katika waraka wake ambao tumekuwa tukinukuu mara nyingi sana, waraka wa Rozari ya Bikira Maria, ambako basi anatuambia hivi, naomba ninukuu: I believe however that to bring out fully the Christological depth of the Rosary, it would be suitable to make an addition to the tradition pattern which, while left to the freedom of individuals and communities, could broaden it to include the mysteries of Christ's public ministry between his baptism and his passion. In the course of those mysteries, we contemplate mysteries of Christ's public ministry. We contemplate important aspects of the person of Christ as the definitive revelation of God, declared the beloved Son of the Father at the baptism in the Jordan. Christ is the one who announces the coming of the kingdom, bears witness to it in his works, and proclaims its demands. It is during the years of his public ministry that the mystery of Christ is most evidently a mystery of light. While I am in the world, I am the light of the world, kulingana na Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 9 mstari wa 5. Consequently, for the Rosary to become more fully a compendium of the gospel, it is fitting to add following reflection on the incarnation and the hidden life of Christ. That is to add to the joy of the joyful mysteries, then we contemplate again on the mysteries of light. Hivyo basi tukiendelea, wapendwa wa Mungu, ni kwamba leo hii ikiwa Alhamisi turejelee tena, ni kwamba twasherehekea ama twasali matendo ya mwanga. Na matendo ya mwanga kwa njia ya kipekee sana yatushirikisha maisha ya Kristo kati ya kubatizwa kwake na kwanza mateso yake. Manake katika matendo mengine ambayo tumesali tumepata kwamba mwanzo kabisa Maria kupata habari kwamba tupata mtoto wa mwana wa Mungu mpaka ule wakati basi anapatikana pale hekaluni. Tunaingia katika matendo ya uchungu, tunaanzia pale Getsemane, tunamalizia pale Golgotha kwa kifo chake. Matendo ya utukufu tunaanzia ufufuko wake mpaka wakati basi anapo mjalia Maria kuwa malkia wa malaika na watakatifu wote. Basi tuwapata kwamba hatusherekei ama tuko tuwasherekea maisha yake pale katikati, yaani huduma yake ambayo alitoa kwa watu. Ndio basi Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akatupa nafasi kama kanisa kuweza kutafakari maisha ya Kristo katika hali alizokuwa akitenda kazi na kushirikiana na watu wengine, hivyo basi kuwashirikisha maisha yake ya akiwa na damu. Basi tunaingia moja kwa moja kwa haya matendo, na kama kawaida yetu haya mambo hatuyatoi kwa vichwa vyetu. Tulisema kama Mtakatifu Petro kwamba see, these are not cleverly devised myths. Haya ni maandiko matakatifu ambayo twayanukuu, na ndio maandiko matakatifu tuweze kutafakari, tuweze kukaribiana na Kristo kwa njia ya kipekee sana. Tukisali ama tukisoma kulingana na mwinjilisti Mathayo sura ya 3 mstari wa 16, tuambiwa hivi: baada ya kubatizwa Yesu akatoka mara majini, na tazama mbingu zikamfungukia, akamwona Roho wa Mungu akimshukia kwa mfano wa njiwa. Tazama, pale pale sauti ikatokea mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa anipendezaye. Yaani tendo la kwanza. Twashirikishwa kwa undani sana tukio hili katika maisha ya Kristo, ubatizo wake. Na Mwinjilisti Marko ametuambia kwamba sio ubatizo tu. Sawa, alibatizwa na Yohana katika mto Yordani, lakini sio ubatizo tu. Ikawa ni wakati wa ufunuo wa Mungu Mwenyezi kufunulia wale ambao walikuwa wanasikia ule wakati, wale ambao walikuwa wanamuona ule wakati, kwamba huyu hata ingawa ni mmoja wenu, mkimuona tambueni kwamba ni mwanangu, na ni mwanangu mpendwa sana. Na sio tu hivyo, Roho Mtakatifu tena amekuja kuwafunulia wengine huyu ni nani. Mwanzoni Maria peke yake ndiye aliyejua kwamba anamchukua mama wa Mungu, lakini sasa umati ulioko pale, tukiambiwa kwamba waliokuwa pale kuna wale ambao walikuwa wamekuja kwa nia safi kushiriki ubatizo wa Yohana, lakini kuna wale ambao watu waliokuwa wamekuja tu kwa sababu ni mtindo wa kuja. Ndio basi wote kwa pamoja hii sauti waisikia ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa sana. Basi katika fungu hili tukaribishwa kutafakari. Kristo hakuhitaji kusafishwa chochote. Mbona abatizwe? Ni kwa sababu alitaka kutupa mfano na kutuanzishia ubatizo mpya ambao sasa sio mtindo wa tamaduni ya watu fulani, mbali ni uanzilishi wa maisha ya kundi fulani ambalo linafuatana na Mungu Mwenyezi. Na ndio basi ile sauti inaposema huyu ni mwanangu mpendwa sana, msikieni yeye. Basi wanaokubali kubatizwa kama yeye, basi hawabatizwi vile Yohana alikuwa anabatizana pale mbeleni, lakini wanabatizwa na vile vile wanajaliwa neema inayotokana na wao kuwa watiifu kwa Mungu Mwenyezi anayewakaribisha, anayewaalika waweze kufuatana na Kristo wanapomsikiza, na hivyo basi kuwa wana wa Mungu sawa na yeye. Mpendo wa Mungu, unajihisi mwana wa Mungu unaposali rozari, unaposali na mama, unapotafakari kuhusu ubatizo wa Kristo, unajiuliza kama umekuwa mwaminifu kwa huu mwaliko wa Mungu, ni mwanangu mpendwa. Na wewe je, u mwanake mpendwa? Unaweza kuwa mwanake mpendwa, manake ni mwanake mpendwa, na sisi tumekaribisha tuweze kumfuata na kumsikiliza. Tunapomsikiliza basi tunakuwa wana wa Mungu wapendwa. Aha, fungu la kwanza la matendo ya mwanga. Manake tumesema ni matendo ya mwanga, hivyo basi inatuangaza. Hili neno ni mwanangu, tayari ni mwanga ambao Mungu ametuangazia. Tunapoingia katika fungu la pili, tusome Yohana ama Injili kulingana na Yohane sura ya 2, ambako tutasoma hivi: Siku ya tatu kulikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, na mamake Yesu na mama wa Yesu alikuwako. Yesu pia alikuwa amealikwa harusini pamoja na wafuasi wake. Divai ilipotindika, mama wa Yesu alimwambia, hawana divai. Na Yesu akamwambia, mwanamke, kuna nini kwangu na kwako? Saa yangu haijawadia. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Pale palikuwa na makasiki 6 ya mawe yaliyowekwa ilivyotakiwa na sheria ya Wayahudi kwa kutawadha. Kila moja lachukua mitungi miwili mitatu. Yesu akawaambia, yajazeni maji makasiki. Wakayajaza mpaka juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa karamu. Wakampelekea mkuu wa karamu, akayaonja maji yaliyogeuka kuwa divai bila kujua ilikotoka, ila watumishi wale waliokuwa wameyateka walijua. Basi mkuu wa karamu akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu huandaa kwanza divai nzuri, na wakisha kunywa ya kutosha huandaa divai hafifu, bali wewe umeacha divai nzuri mpaka sasa. Mwanzo wa ishara Yesu alifanya huko Kana, mji wa Galilaya. Alionyesha utukufu wake na wafuasi wake wakamsadiki. Wapendwa, tafakari hayo kwamba alionyesha utukufu wake. Tumesema ni matendo ya mwanga. Mungu anazidi kutuangazia ndio tuweze kujua Kristo ni nani. Na hivi basi kwa hili tendo tayari ameweza kuwafunulia yeye ni nani. Lakini sio tu wale ambao walikuwa katika ile sherehe ya harusi. Hata sisi ambao tunasoma hiki kifungu leo hii. Manake maisha yetu ina mambo mengi ambayo yanafanana sana na harusi. Manake tutakiwa kuunganika kwa njia tofauti tofauti na mambo tofauti tofauti. Lakini kama wanadamu twajiandaa, twajitayarisha, twafanya bidii sana ndio haya mambo yaweze kufana. Lakini twaambiwa katika hili fungu kuna kitu cha kipekee sana ambacho huwa chaja katika yale maandalizi yetu. Kristo anaposhirikishwa, umaridadi, utamu, uzuri wa yale mambo ambayo tuwashiriki unaongezeka hata zaidi. Yaani Kristo tunapomkaribisha, anapochukua hatamu katika maisha na shughuli zetu za kila siku, basi matokeo yanakuwa mema zaidi. Yataletea furaha sisi wenyewe, yataletea furaha wengine ambao tutashiriki nao kwa njia moja au nyingine. Na hili fungu ni la kipekee sana katika maisha ya Mkristo. Manake haswa sisi tunao tafakari kuhusu Rozari Takatifu. Kristo alikuwa amealikwa, lakini mwinjilisti Yohana ametuambia kwamba na mama ya Yesu alikuweko. Yesu pia alikuwa amealikwa harusini. Mbona mwinjilisti aanzie na mama Maria? Mbona asianze mara moja tu na Yesu? Tuambie na Yesu alikuwa katika harusi na mamaye alifuatana naye. Kuna sababu ya yeye kuanzia na mama yake. Ni kwamba mama ya Yesu katika ile harusi, tuseme wenyeji wanamchukulia ni mmoja wao, wasitambue kwamba hata ingawa ni mmoja wao, ana nafasi ya kipekee sana katika maisha yake, manake tayari ameshirikishwa umungu wa Kristo Mwokozi, na yeye yu tayari kuwashirikisha, na tayari ni kana kwamba wanaelewa haya mambo. Manake mbona waende wakamwambie kwamba wametidikiwa na divai? Mbona muelezee mama Maria? Hatujaambiwa ni yeye alikuwa mkuu wa hii sherehe, hatujaambiwa alikuwa na nafasi ya kwanza yoyote ile ya maana sana katika iliyoandaliwa ile sherehe, lakini uzuri ulioko ndani yake kule kuwa amemchukua Kristo kwa ule wakati katika mimba yake na hatimaye amemzaa anafuatana na yeye, naamini kwamba kulikuwa kunamuonyesha kwa njia ya kipekee sana kwamba anaweza tambuliwa na wengine, na huyu mama hata ingawa yu kati yetu ni mama wa kipekee, hata ingawa hajatambua sababu yake ya kuwa wa kipekee, lakini yeye anajua ni kwa sababu anamlea, anafuatana na Yesu. Tayari Roho Mtakatifu alipomjia alifanywa mshirika wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Na mbona mimi na wewe tuwe na uoga wa kumwendea huyu mama kama huyu mwenye harusi anapomwendea mama na kumwambia harusi ama divai imetutindikia? Mbona tusiwe basi wakakamavu, hasa wakati tunaposali Rozari Takatifu, tunapomwambia mama, hakika mama, nimesoma najua Kristo alibatizwa, sawa. Najua Kristo alifanya muujiza wa kwanza pale Kana ya Galilaya, sawa, lakini sijui nimwendee vipi. Naye mama basi vile vile nimwambie, najua wakati mwingine lile ambalo lanifanya nishinde kumwendea ni kuwa mdhambi, basi si uniombee niweze kusafishwa dhambi zangu na basi niweze kushirikiana na huyu Mwokozi vitimilifu. Aidha, Harusi huwa ni wakati wa sherehe ya furaha sana. Na Mkristo yote yule, tulivyosema tangu mwanzoni, anafaa kuwa na furaha, hasa anapotafakari uwepo wa Mungu katika maisha yake. Hii ni sababu kuu sana ya kuwa na furaha. Akitambua kwamba hayuko peke yake, Mungu ako naye, Mungu anafuata mambo yake, hata maisha yake, na sio tu kuyafuata tu kuyatazama kwa mbali. Angetamani kuyaongezea radha, angetamani kuyaimarisha, lakini lazima mtu amwambie kama hawa watu, aha, hatuna divai ama divai imetindika, naye atampa ile divai mpya na iliyo njema, kama vile tumesikia katika somo letu. Basi katika tendo hili tafakari, tuulize, Mama Maria ana nafasi gani katika maisha yetu? Vile vile tutafakari maisha yetu wakati mwingine yanatowia wagumu, ama uhusiano zetu, ama sherehe zozote zile katika maisha, maanake tu watu wa sherehe. Je, twamkaribisha Kristo awe nasi? Maanake ataziimarisha punde tu takamwambia, hakika niliyotarajia hajafikiana, lakini naamini unalojibu la changamoto yangu. Kwa sasa tupate kibao kwa muda mfupi, hatimaye tuendelee na mafumbo mengine mawili matatu.
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Wapendwa, karibuni tena, tuendelee kutafakari mafumbo ya mwanga, mafumbo ya Rozari Takatifu. Na sasa tunatafakari kuhusu fungu ama fumbo tendo la tatu, tukiongozwa na nukuu ya Injili kulingana na Mathayo sura ya 17. Baada ya siku 6, Yesu akawachukua Petro na Yakobo ndugu yake. Akoniradhi. Kwanza tuendelee, tutafakari fungu la tatu kabla ya kuingia fungu la nne. Tafakari fungu la tatu kwanza. Aha, ambako tutaongozwa na Injili kulingana na Marko sura ya kwanza mstari wa 15, ambako tuambiwa hivi na Marko akisema, wakati umefika na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Wapendwa wa Mungu, huu tena ni mwaliko na mwito anaposema tubuni na kuamini Injili. Na hii ndio sababu tuko hapa, wapendwa wa Mungu. Hii ndio sababu yetu ya kusoma, kujifundisha katekisimu ya Kanisa Katoliki, mafundisho ya dini. Manake ni kutambua mapenzi ya Mungu katika sisi ambao tuwashirikishwa na tuandaliwa kuwa wana wa ufalme. Na ndio huu basi Kristo anatuambia tubuni na kuiamini Injili. Manake anajua vizuri sana Injili sawa ipo, kuhubiriwa Injili kwaendelea sawa, lakini mioyo ambao haijabadilika na haipo tayari kubadilika na kusafishwa na wema wa Mungu haitanufaika vyovyote vile. Na mwanzo kabisa wa toba ni kuitikia kwamba mimi ni mdhambi, nahitaji msaada wa Mungu. Na tunapoitikia kamili kwamba mimi ni mdhambi, nahitaji msaada wa Mungu, basi tayari tumeanza kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na katika hili fungu twafaa kutafakari na kujiuliza, sawa, kwa ubatizo wangu nimekuwa mwana wa mfalme sawa, wa ufalme sawa, lakini je, nimekuwa mwaminifu katika kufuata huu ufalme? Nimekuwa mwaminifu katika kutunza huu ufalme? Nimekuwa nikihubiri huu ufalme? Kristo mwenyewe anatupa mfano mzuri sana na kutuambia kuwa wana wa ufalme, manake ufalme upo, muda haupo tena, ni kutubu.
Je, mimi na wewe tuwepesi wa kutubu? Hii ndio tafakari yetu katika fungu hili la tatu. Na basi moja moja tukuingie katika fungu la nne ambako tumekuwa tukiongozwa na Injili kulingana na Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Ndio basi twasoma. Baada ya siku 6, Yesu akawachukua Petro na Yakobo na ndugu yake Yohane, akawapeleka hao peke yao juu ya mlima mrefu. Akageuka sura mbele yao, uso wake uling'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama mwanga. Mara Musa na Eliya akawatokea na kumzungumza naye. Petro akaanza kusema akimwambia Yesu, Bwana, yatufaa kukaa hapa. Ukipenda tujenge hapa vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Wapendwa wa Mungu, ni matendo ya mwanga. Je, uangavu uko wapi katika hili tendo? Where is the radiance? Where is the revelation in this act, in this mystery? Yesu amewachukua watatu. Mbona achukue hawa watatu? Mbona asichukue umati wote? Hata mimi sijui. Itabidi sasa mimi na wewe tutafakari wakati tunasali hili sala. Tafakari kwa ndani uweze kujiuliza, mbona aliwachukua hawa watatu peke yake? Mbona asiende na wale 12? Lakini la mno ni hili kwamba pale mlimani Yesu anageuka sura. Yaani hakika huu mwanga wake unaonekana kwa njia dhimirifu sana. Manake macho yao yafunguka kwa njia ya kipekee sana. Wanamuona Yesu ambaye ye mwenyewe yuang'aa, mavazi ambayo amevaa yanang'aa. Haya yote ni kwa sababu angetamani wajue yeye ni nani. Na sio hivyo tu, anawaona Musa na Eliya wakizungumza naye. Yaani anawaambia nini? Kwamba sheria na unabii watimika ndani yangu mimi. Inamaanisha kwamba wadharau ama wasahau sheria iliyokuwa unafundishwa na Musa, unabii kulingana na Eliya. Haimaanishi vile. Bali anawaambia na kuelekeza, yatilieni maanani zaidi, manake ndani yangu haya yote yanafikiana, kwa sababu tumesema yeye ni mwanga. Na unapotafakari hili fungu, unauliza basi, sheria ya Mungu maishani mwangu inanisaidia vipi? Usemi wa Mungu ambao tutatolewa ama utatufikia kupitia kwa manabii wanisaidia vipi kuyafananisha maisha yangu na ya Kristo? Lakini vile vile tunapata kunayo changamoto ya kipekee sana hapa. Manake Petro katika ile furaha ya kushirikishwa huu usafi, huu mwanga wa Kristo, anatamani sana kukaa pale. Ndio basi anasema ingekuwa vizuri tuvijenge vibanda vitatu hapa. Si tu kibanda cha Yesu, cha Musa na cha Eliya. Tayari ashajua kwamba popote pale Yesu yupo, yeye naye pia yupo. Kwa hivyo hata yeye pia angetamani kukaa pale katika ule mlima. Lakini huu sio mpango. Manake Kristo amemshirikisha huu wanga wake, huu angavu wake. Manake angetamani na yeye baadaye aweze kushirikisha wengine. Angetaka aweze kuhubiri. Ndio basi katika tafakari yetu ile tunafaa kujiuliza, tunapoipokea Injili ya Kristo, inapotupa nguvu za kipekee sana na kutukumbusha uwezo ambao Mungu ametia ndani yetu, hasa uwezo wa kiroho, tunakuwa wepesi kuuishi. Ndio basi hata wengine washangae, sio tu kushangaa kwa ubaya pale uze utakuwa wakati mgani na mimi niweze kukaribiana na Mungu jinsi huyu ndugu yangu amekaribiana na Mungu? Itakuwa wakati mgani na mimi niweze kushahidia maisha yangu ya Kikristo vile huyu anashahidia? Manake huu mwanga ambaye ni Kristo hakika amemwangaza. Lakini hili litatendeka vipi? Vibanda havitajengwa pale mlimani. Lazima wateremke, lazima warudi. Wasiseme haya mara moja kwa moja, manake huenda yasiwe na maana kwa wale ambao watayasema, lakini wakati ukitimia waweze kuyagana na waseme kwa ujasiri, na tulipokuwa na yeye pale mlimani haya yalitendeka, na yalipotendeka pale kwa mlima, yalipotendeka, basi Kristo hakika tulimwelewa zaidi, na sisi tu tayari kumhubiri zaidi kama vile tulivyomwelewa. Huu ndio uangavu ambao unatujia katika fungu hili. Tafakari. Unapomtambua Kristo kwa njia ya kipekee sana katika neno wake, katika sakramenti zake takatifu, katika umoja wetu kama waamini, je, unakuwa mwepesi na mjasiri wa kumhubiri? Tendo la nne. Na basi mwisho kabisa tuweze kutafakari tendo la tano na tendo la mwisho ambalo lina upekee sana, kama vile ambavyo ndugu yetu Subanis alitutaarifu asubuhi ya leo kuhusu siku ya leo ya Alhamisi. Tunasoma sura ya 26 mstari wa 26, 26, 26. Naambiwa hivi: pale karamuni Yesu alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, inyweni hii ninyi nyote, kwa maana hii ni damu yangu, damu ya agano imwagwayo kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Tafakari hayo, mpendo wa Mungu. Unajua, kutafakari kuhusu hili tendo ama hili fungu la Kristo si jambo rahisi sana. Hata kulieleza si jambo rahisi sana. Manake hili tunaweza liongelea mpaka kesho na tumalize. Kwa nini? Utimilifu wa upendo wa Kristo wapatikana katika hili fungu, wapatikana katika hili tendo. Manake kama tulivyoanzia kusema ni kwamba ametamani kukaa kati yetu, wapendo wa Mungu. Lakini atakaa kwa njia gani? Hii ni moja ya zile njia anakaa kwa utimilifu zaidi, sakramenti takatifu ya Ekaristi, ambayo basi tuambiwa kwamba anayachukua mafumo ama maumbo ambayo ni ya kawaida, maumbo ambayo mtu wa kawaida anayatumia, kama vile alichukua mwili wetu na udhaifu wake, hata ingawa hakutenda dhambi, vile tunasoma katika waraka kwa Waebrania. Hapa hivi anachukua maumbo ya kawaida, mkate tu na divai, ambazo ni chakula cha kawaida cha mtu yeyote yule, ama na hasa kwa njia ya kipekee katika mtindo wa Kiyahudi. Lakini sasa hataki ziliwe kwa sababu ni chakula cha kawaida. Angetamani kuanzia wakati huu zinapotumika tena katika kumbukumbu ya upendo wake, iwe ni chakula, iwe ni mwili wake, iwe ni damu yake, yani chakula cha kiroho. Na basi tafakari hii ina uzito wa kipekee sana kwa Mkristo yeyote yule, manake ni Kristo aliye kati yetu, na sio tu kuwa kati yetu, ni kuwa kati yetu kama ishara ya utimilifu wa upendo wa Baba ndani ya huyu mwana ambaye yu kati yetu. Ndugu zangu, unapotafakari kuhusu haya, je, unajihisi mpendwa wa Mungu kweli? Yaani Kristo ametamani kukaa kati yetu katika sakramenti takatifu na tukufu ya Ekaristi, ambayo ndiyo asili ya mema yote, ya sakramenti zingine zote. Na ndio basi nakubaliana na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwamba haya matendo ya mwanga yana umuhimu sana, maanake yanatushirikisha maisha ya kile siku ya Kristo alipokuwa hapa duniani. Na haya matendo kwa kipekee sana, tunaposoma anaendelea kuambia fanyeni hivi mnaponikumbuka. Je, hili tukio huwa rejelewa kila wakati katika ulimwengu wote, kila wakati unaposhiriki misa takatifu. Unaweza kujiingiza vitimilifu katika hili fumbo, naweza kusikia yale maneno ya Kristo kana kwamba anakwambia wakati huo na hapo kwa hapo. Unaweza kujiuliza, yani ametoa mwili wake, ametoa damu yangu kwa sababu yangu mimi, kwani mimi ni wa maana kiasi gani? Mimi ni wa maana kiasi gani? Basi hakika tu wa maana, anatupenda, anatujali, ndio basi ametamani kukaa kati yetu. Lakini kwa sasa vile vile anapokaa kati yetu, angetaka nasi atutumie kukaa katika ulimwengu. Ndio basi tunapolishwa na mwili wake, tunapohuishwa na damu yake, basi sio tu mioyo yetu ihuishwe, bali tupewe nguvu ya kuendelea kumhubiri yeye aliye kati ya watu wake kwa njia ya kipekee sana katika sakramenti tukufu na takatifu ya Ekaristi. Basi tunapohitimisha kutafakari kuhusu matendo ya mwanga, basi wakati huu tunawapa wasikilizaji wetu tuweze kuwasiliana. Kuna wale ambao labda walikuwa na maswali ambayo hatukuweza kuyajibu jana, kuna wale walio na maswali leo, kuna wale walio na mchango, ama kuna wale ambao wangetaka tuweze kuelezea zaidi kuhusu kitu fulani. Wakati huu ni wenu, tupigie simu, tuandikie rafa, tuandikie katika mitandao ya kijamii, na basi tutaweza kusiraranye, manake hii ni sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Radio Maria.
Na kuabudu Yesu katika hostia, Mungu kweli na mwanadamu katika sakramenti.
Shaka na kuabudu Yesu katika hostia, kwani kwa mapendo anakaa kwetu. Yeye ni mgeni wetu kutoka mbinguni na anaishi na sisi hapa hapa duniani. Bila shaka tunafungua awamu ya mawasiliano. Unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma ujumbe, unaweza ukachangia mada yale ambayo umejifundisha ama kuelewa, na vile vile kama kuna swali lolote, wakati ama muda ni wako, manake wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na sala ya Rozari Takatifu. Kwa nini tunasali Rozari Takatifu? Na je, kuna vifungu vya Biblia vinavyozungumzia Rozari Takatifu? Hivyo basi Padre George Mwaniki ameweza kutuelezea mengi mengi kuhusiana na haya. Labda pengine tuanzie na maswali ambayo tulipokea siku ya jana, yale ambayo hatukupata muda wa kuyajibu. Kuna huyu ambaye alikuwa anauliza kwamba kwa jumuiya yafaa kusali Rozari ya huruma ya Mungu ama ya kawaida? Anatumai hilo lilijibiwa.
Hakika tujibu hilo.
Naam, hilo liliweza kujibiwa. Vile vile, okay, kuna huyu alikuwa anasema kwamba hello Father, thanks for the good teaching. My question is, is it wrong to form a few aside from jumuiya meetings and pray the rosary in homes like merry go round? Grace Maina from Mavoko.
Grace, asante sana. Tunapoendelea na tafakari yetu ya Rozari Takatifu, mimi ni wenu Father George, na ni kweli swali lako ni nzuri. Mwanzo kabisa, tunapounganika wawili watatu katika jina la Bwana, hili ni jambo la maana sana. Lakini ningehimiza vile vile, badala ya kugawana wachache tusali sala ya Rozari, mbona tusali kwa jumuiya? Kuna umaridadi tunaposali tukiwa wengi sala ya Rozari. Lakini wapo basi kwa sababu ambazo haziwezi epukika, haitawezekana kusali kwa jumuiya. Wewe binafsi, familia yako, na wewe na marafiki, mweze kusali sala kwa pamoja ni vizuri sana. Lakini tuone kwamba hatujaweza kutenganisha wana jumuiya kwa sababu ya sala ya Rozari, maana inafaa kutusaidia zaidi. Lakini iwapo haitawezekana, basi hamna makosa yoyote yule kusali kama wachache marafiki, na tukizunguka katika boma zetu.
Naam.
Asante.
Vile vile kuna yule Andrew Gisheha ambaye alitupigia simu siku ya jana kutoka maeneo ya Githurai.
Aha. Aha.
Alikuwa anasema kwamba pengine unaweza kuwa umeanza kusali sala ya Rozari, labda kuna jambo likatokezea pale inabidi usitishe lile sala.
Mhm. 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 Mhm.
Utakaporejelea, je, utaendelea ama itabidi uanze upya ama ukashikwa hata pengine na kausingizi?
Mhm. Aha. Aha, aha. Asante, asante sana ndugu yangu.
Naam.
Unajua jana tulikuwa tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Vincent de Pauli, ama Saint Vincent wa Pauli.
Naam. Naam.
Na Vincent alikuwa anatuambia hivi: iwapo uko katika sala na mtu ahitaji msaada wako, uhitajike kuacha ile sala uende ukamshughulikie, toa ile huduma kama sala na Mungu ataikubali. Ni kweli.
Okay.
Hivyo basi uko katika sala ya Rozari, umepatikana na jambo la dharura ambalo basi umeacha ile sala na umeenda kufanya kitu fulani, ili mradi ni kitu cha maana, isikuwe ni rafiki yako ambaye amekuja ameanza kupiga stori za mtaa. Hapana. Lakini ni kitu ambacho kinakufaa wewe ama kinamfaa mwingine, kitu ambacho unaweza kiendea ama kwambia Mungu mwangu, pokea toleo langu hili kama sala yangu. Basi unaporejea pale ulikuwa umefikisha, utaanzia hapo na utaendelea, hautarudia pale mwanzo tena. Hapana. Kama ulikuwa fungu la tatu, anzia fungu la tatu uhitimishe. Asante sana Gerard. Asante.
Andrew.
Andrew, sorry, kuniradhi.
Naam. Ni sawa na kusema kwamba labda uendelee labda kutoa matendo ya huruma ama kwa Msamaria mwema, Good Samaritan.
Good Samaritan. Ni kweli, by the way, ni kweli, ni kweli.
Naam. Okay. Na vile vile alikuwa na swali la tatu, manake swali lake la kwanza ulilijibu, la pili ndilo hilo, la tatu, je, sala hii ya Rozari ya machungu saba ama mateso saba linastahili kusaliwa siku gani ama kuomba siku gani? Naam.
Asante, asante. Ni kwamba kuna hizi tunaita, kuna zile universal devotions za kanisa, kuna zile private devotions, lakini tuseme kwamba ama tukumbuke kwamba maana ya sala hii ya Rozari kama hii ambayo Rosary and Marian Rosary ni kutafakari maisha ya Kristo Mkombozi, na maana ya Rozari ya machungu saba ya Mama Maria ni kusafiri na Mama Maria katika kule kumlea Yesu. Kwa hivyo baadaye hata katika kusafiri na huu uchungu wa mama kutafakari, unafaa kukuregesha katika maisha ya Kristo. Maanake huu uchungu haukumjia kwa sababu yeye ni Maria mwana wa Anna Joakim. Haya machungu yalimjia kwa sababu yeye ndiye amekuwa mama wa Kristo.
Tangu pale mwanzoni walipoambiwa kwamba na upanga utamchoma. Kwa hivyo hata wakati tunaposali hii sala ya machungu ya mama, wakati wote ule, lakini kwa njia kipekee sana huwa tunakumbuka mwezi huu wa 9 kwa sababu tunasherehekea hata sikukuu ya mama na machungu yake. Ni vizuri kukumbuka kwamba hii ni sala ambayo inafaa kutuelekeza zaidi kwake Kristo. Lakini nilisema jana kwamba sala kwa vyovyote vile hazishindani. Kwa hivyo tuseme leo nimesali sala ya machungu, kwa hivyo sasa sali sala hii ya Maria. Hapana. Upate nafasi usali sala ya the Marian Rosary, upate sala, upate the sorrow for me, those one of the sorrows of our mother, upate nafasi usali sala ya machungu ya Kristo. Yote tafadhali, mpendo wa Mkristo, uwe na nafasi yake, kwa sababu ina neema za kipekee ambazo zinakufaa kukaribiana, zinakusaidia, zinanisaidia kukaribiana na Kristo zaidi.
Naam.
Asante.
Shukrani sana. Vile vile kuwakumbusha tu kwamba ni awamu ama wakati wa kuyajibu maswali yenu na kusoma jumbe zenu jinsi ambavyo zinaingia kupitia nambari ya rafa 23405. Vile vile ikiwa uko na swali lolote unaweza ukatupigia simu 011 000 2009. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele
Shubanili na padri mkurugenzi.
milele na milele, amina.
Asante.
Mimi nimekuwa nafuatia haya maelezo, ni mazuri sana, mnafanya jambo zuri sana na Mungu azidi kuwabariki. Na maswali kadhaa kwa sababu ya muda nitafanya kama kukimbia.
Amina. Pengine ujitambulishe mwanzo.
Bila kuwa na rozari mkononi, usali rozari, yani una tafakari, unaweza kusali bila kuwa na rozari.
Naam. Naam.
Pili, wakati wa misa inaendelea, padri anasema Bwana awe nanyi.
Naam.
Mara nyingi unasikia kunakuwa na kushani kidogo, mtu anasema na moyoni mwako na rohoni mwako. Tafadhali hebu tuelekeze hapo padri. Asante.
Naam, shukrani sana. Naomba ujitambulishe kabla uondoke.
Mimi ni
Aha, Joe Mureithi yule.
Joe Mureithi, asante. Asante.
Asante sana Joe.
Asante Bwana Joe.
Naam.
Ni vizuri basi. Kwanza katika hili swali lake la kwanza, asante Bwana Joe.
Naam.
Ni vizuri tuelezeane ama tukumbushane rozari ni nini. Manake wakati mwingi wengine wanadhani kwamba huu mpangilio wa vifundo ambao twautumia kusali ndio rozari. Lakini sio vile. Rozari ni sala yenyewe. Kule kusali ndio rozari. Manake wengine rozari ziko kwa mifuko, tumeziweka kila mahali, kwa gari tumezi hang na hapa kwa nyumba ziko, kila mahali ziko, lakini hazitumiki. Yule mtu hawezi ambia mama, na mama mimi huwa nakukaribisha kwa njia ya rozari katika maisha na kutafakari maisha ya Kristo. Haufanyi vile, sifanye vile. Sasa kusali rozari kwenyewe ndiyo sala. Ama kusali, yani ama sala yenyewe ndiyo sasa rozari. Na ndugu yetu, ikijipata basi hauna rozari, haimaanishi kwamba sala yako haitapokelewa. Lakini itakuwa vizuri sana tudumishe baadhi ya hizi tamaduni zetu kama Wakristo. Kwa hivyo usiseme ati sali kwa sababu sina, lakini useme mimi si lazima nihitaji, unaihitaji. Lakini sala yako haitakataliwa na Mungu kwa sababu hauna. Lakini si vizuri kutegemea basi mambo mengine, kwa sababu kanisa imetupa mpangilio fulani wa kufuata, basi tufuate ule, manake una umaridadi wake. Na kama vile umesema kwamba wakati mwingine kwa misa kunakuwa na furukushani, kusiwe na furukushani katika kusali sala ya Rozari. Na tuingie katika swali lako la pili kwamba tunapoamkuliwa na padri katika misa, Bwana awe nanyi. Kuna bado watu wangali wanasema na awe pia nawe. Aha. Sawa, ndio iliyokuwa tafakari iliyokuwepo pale mwanzo, lakini ikakuja kutambulika kwamba ina dosari katika kulingana na lugha yetu. Maanake hata kwa lugha ya Kizungu, what do we say, tunasemaje? The Lord be with you. Hatusemi, we used to say yes and also with you, lakini ilikuwa makosa pale.
And also
Maanake wale ambao walikuwa wanajua lugha ya Kilatini walikuwa wanajua wako wanasema hivyo. Ndio basi itakuwa vizuri tukumbuke kwamba hatujibu na awe pia nawe, tujibu na awe rohoni mwako, and also with your spirit.
with your spirit.
Hilo si jambo ambalo linafaa kuwa ngumu sana, maanake sio ati kumebadilika. Ni tafsiri tu imerekebishwa, maanake kidogo ilikuwa ina dosari. Asante sana Bwana Juu na wengine ambao wamekuwa na hilo swali.
Alright, asante sana Jeremy wa Dandora, na vile vile tumsifu Yesu Kristo. Padre, mimi ni Shangazi Alice na kupata kutoka Umoja Parish. Karibu sana Radio Maria.
Aha, asante Alice. Nakumbuka shangazi Alice, tumefanya kazi na yeye.
Okay.
Natumaini angali anazidi kuhudumia watu wa Mungu na kuwaelekeza katika mafundisho.
Naam. Naam.
Kila laheri kwake na huduma yake.
Joel Mutenyo from Kitengela nauliza hivi, when you pray the rosary, do you pray clockwise or anti-clockwise?
Ai, sidhani rosari inaweza kuwa na clockwise na anti-clockwise, sidhani.
Naam.
Kwa hivyo Sidhani na kuna hilo jambo hata.
Bora umeanza na Nasadiki.
Umeanza na Sadiki. Umekumbuka kuna mtu aliuliza jana kuna sala nyingine gani ambayo tunafaa kuongeza, na ni vizuri hata umetaja hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Kuna sala ya Nasadiki, kuna sala ya Fatma na kuna sala ya Baba yetu uliye mbinguni.
Naam. Naam.
Na kuhitimisha ni vizuri tuhitimishe na Malkia wa mbingu Yes, Malkia wa mbingu.
Malkia wa mbingu. Naam. Aha, natumai tu huyo alikuwa ni haukupata muda wa kumjibu.
Hatukupata muda wa kumjibu, lakini sasa limejileta na tumelijibu
Aha. Aha, ni Andrew Gisheha.
Andrew Gisheha.
Alikuwa ameuliza maswali matatu.
Matatu. La pili basi.
Naam. La pili tumeyajibu, nilianzia la pili na la tatu.
Tumejibu la tatu, sawa basi, asante.
Naam. Shukrani sana. Aha. Ave Maria Power, following the show, I normally pray the rosary for inner peace, for God's grace and mercy. Rosary is there biblically. Okay, is there a Bible, but I have the exact... Okay. Alright, sijaelewa swali lako vizuri.
Ataliandika tena ndio tuweze kusafiri na yeye.
Aha.
Hatutaki kuacha mtu yote nyuma.
Pengine labda alikuwa anataka kujua kama kuna zile maybe mahali ambapo tunaweza tukapata sala ya Rosari katika Biblia, lakini natumai umeweza kuelezea moja kwa moja.
Hiyo tulielezea tulipokuwa tunaanza. Labda kwa mtu ambaye hakuwa na sisi tukianza, ni vizuri tukumbushane kwamba asili ya sherehe zetu katika kanisa, haswa katika sala, tulisema kwanza vile tunaabudu, tunaelekezwa na Biblia takatifu, tunaelekezwa na tamaduni za kanisa, na tunaelekezwa na walimu ama uwezo wa kanisa wa kufundisha ama the magisterium. Tukasema kwamba umekuwa ni mtindo wa kanisa kusali hii sala ya Rosari, lakini haujasali kutoka popote pale. Na tukanukuu Mtakatifu Petro anaposema kwamba wanaoyafundisha sio mambo ambayo wenyewe wamejitungia, bali ni yale walipewa na Kristo. Ndio basi tunaelezea hivi kwamba haya mambo kanisa ndio ituambie kwamba tuweze kusali hii sala ya Rosari, tunatafakari vifungu vya Biblia. Kwa hivyo huenda haipo moja kwa moja. Na ni vizuri elewe kwamba Wakristo wa kitambo kwanza hata wako wanasali, wanasema salamu Maria, wengine hata walikuwa wanasali Zaburi zote 150.
Naam.
Lakini sasa Wakristo wa kawaida hawataweza kufanya vile. Na ndio basi kanisa iko hapa nafasi ya kutafakari haya wakisaidiwa naye Mama Maria, kwa sababu nani mwingine anayemwelewa Kristo kuliko mama yake?
Naam.
Asante.
Shukrani sana. Huyo alikuwa ni Anastasia Dungwa, ubarikiwe zaidi.
Aha.
Radio Maria, tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Ni Esther kutoka Kitengela. Mimi nauliza, huwa naenda misa ya asubuhi weekdays, na huwa ninapenda kuomba Rosari takatifu njiani, alafu nafika kanisani sijamaliza sala ya Rosari takatifu. Sasa ni vizuri nikiingia niendelee nayo ama nitamalizia nikitoka kanisani? Naomba kuelewesha kidogo hapo.
Asante sana Esther, na swali lako nzuri, na vile vile hongera kwamba unapata muda wa kusali rozari unaposafiri.
Naam.
Kumbuka katika waraka moja Mtakatifu Paulo wa pili alikuwa ameelezea haya kwamba lazima tusali rozari kila mahali, tukiwa njiani, tukiwa katika magari, tukiwa popote pale. Manake hili ndilo litatupa uwezo wa kuwa na utulivu, manake tuishi katika ulimwengu uliojaa makelele ya kila namna. Na kama unaweza kusali ukitembea ama uko njiani ukielekea kanisani, lile ni jambo ambalo ni la muhimu na la maana sana. Keep up, endelea hivyo hivyo. Na unapofika kanisani, basi kuna mambo mawili hapa. Unapofika kanisani, unapata misa imeanza ama unapata misa haijaanza.
Naam.
Ukipata misa haijaanza na una muda wa kumalizia kusali swala yako ya rozari, ni vizuri kumalizia. Lakini uwe mwangalifu kwamba kabla ya misa kwanza uwe na wakati kiasi wa kujiandaa kuingia katika ile misa ama kuingia kifikra, kimawazo katika ile misa. Lakini iwapo misa inaanza ama tayari maandalizi yameanza, huwezi endelea na sala ya rozari, utasita kwanza, uendelee, uhudhurie misa vitimilifu na baadaye uweze kumalizia rozari yako.
Naam.
Hapa vile vile tuongezee, kuna watu ambao wakati mwingine huwa wana hawaendi vizuri sana. Manake unapata tuko katika sala ya mesa takatifu, naye mtu amepiga magoti na sali rozari, na sasa yule tuseme tu kweli hayuko katika misa, ako katika sala ya rozari. Lakini wapendwa, tumesema hii rozari lazima itupeleke katika tafakari kuhusu Ekaristi takatifu, ambako kilele chake ni
Ibada ya misa.
ibada ya misa ndio inapatikana. Basi utakuwaje unasali sala ya rozari na huku misa inaendelea? Si kwanza hudhurie misa alafu sasa ndio upate nguvu ya kuendelea na rozari.
Naam.
Asante sana Esther kwa hilo swali lako na pongezi.
Right. Asante sana Esther akiwa Kitengela. Ni Ferdinand, asante sana kwa mafunzo padre.
Hakika.
Swali ni wakati gani mwafaka wa kusali Rosari takatifu?
Hakika hamna wakati ambao si mwafaka. Manake kila wakati tunahitaji msaada wa Mungu. Iwe ni asubuhi unaporaruka Anzia na rozari, anza njia yako kwa kuomba neema ya kipekee sana kwamba maisha yako yafanane na ya Kristo. Unapohitimisha, shukuru Mungu kwa sababu kuna mambo kadhaa kadhaa ambayo yafananisha maisha yako na Kristo. Ikiwa ni mchana, labda ni wakati wako wa mankulu, umepata nimeondoka kazini pale, nina dakika kadhaa kadhaa, si basi usali rozari. Haina ule wakati ambao wastahili kuliko mwingine, lakini nyakati zote zimeruhusiwa na twahimizwa kusali sala ya rozari iwapo itawezekana. Lakini ni vizuri Mkristo Mkatoliki ahakikishe kwamba siku haijapita kabla hajasali rozari.
Naam.
Asante.
Alright, shukrani sana. Tumsifu Yesu Kristo. Subanis na Padre, nafurahia mafundisho mazuri ya Father George, abarikiwe sana.
Anashukuru, amina.
Okay, mimi huwa nachanganywa na hili tendo la Yesu kupotea hekaluni. Katika rozari ya kawaida twaipata katika matendo ya furaha na pia twaipata katika rozari ya machungu ya mama. Mbona halipo katika matendo ya uchungu?
Kweli kweli.
Naam. Penina Njeri huyo.
Aha, ni kweli. Penina Njeri, asante sana. Na twafurahia sana mtu anapolinganisha mambo haya kwa sababu inamaanisha kwamba anayafuata, eh?
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto anawapa wengine kwa sababu wengine hawajaigundua hivyo kwamba
Yo makini sana.
twafurahia sana. Penina, Mungu akubariki na kulinde, uzidi kufunuliwa neno wake vitimilifu, eh?
Naam.
Asante. Naam, hili tendo katika matendo ya furaha, mwanzo kabisa ni kwamba uchungu wa mama ni kule kumpoteza mwanae, mwanake hajui yuko wapi, lakini kumpata inakuwa furaha.
Furaha.
Furaha kwake yeye na vile vile furaha kwa Kristo, manake amekuwa na nafasi ya kuandaa ulimwengu kwa kuweza kuelezea wale viongozi pale kwamba yeye si mtu wa kawaida. Na hivyo basi kama ni waangalifu wataanza kuulizana, na huyu mtu ni nani? Kwa hivyo kuna furaha kiasi, manake kuna actually hata inawezekana ikuja katika matendo ya mwanga vile vile kwa sababu amejifunua. Aha, kwa hivyo kuna furaha. Mama amepata mtoto wake, kuna furaha. Lakini wakati alikuwa anamtafuta alikuwa na huzuni, alikuwa na uchungu. Anapompata yale maneno anamuuliza, umekuwa mbona unitafute? Haujui kwamba nafaa kuwa katika nyumba ya babangu? Yaani naye mama anakuwa na wakati wa kujirudi na kujiuliza, si huyu ni mwana wa Mungu? Si basi ana haki ya kuwa katika nyumba ya baba yake? Basi vile vile una wakati ni wakati wa machungu kiasi, eh? Lakini hawezi kuwa katika matendo ya uchungu, manake kwa Yesu hamna uchungu wowote ule. Manake katika matendo yetu ya uchungu tunaongea kuhusu uchungu Yesu anaopitia ndiyo aweze kutupa sisi furaha ya ukombozi. Asante sana ndugu, dada yetu
Asante sana. Alikuwa anaita Penina Njeri.
Penina, asante.
Kuna mmoja kwenye laini za simu. Radio Maria, hello. Radio Maria.
Msifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Nazungumza na Julius kutoka Tasia.
Tafadhali naomba urudie jina.
Julius kutoka Tasia.
Naam.
Niko na swali.
Naam, Julius.
Nauliza ikiwa mimi nasali rosari takatifu kuanzia na sina ile kitabu ya litania.
Naam.
Nisiposali litania ni vibaya ama?
Okay.
Alafu swali la pili.
Naam.
Tunazoea sana kusali machungu saba ya Bikira Maria, na kuna kitabu niko nayo ambayo imeandikwa machungu saba ya Mtakatifu Yusufu na furaha zake saba.
Naam.
Hivyo pia huwa tunafaa kusali wakati gani?
Naam.
Asante, niko nayo swali.
Asante sana Julius Watasi, ubarikiwe. Naam, kwako padre.
Aha, bwana Julius, sikupata swali yake vizuri, labda unirejelee.
Okay, swali lake la kwanza alikuwa anaulizia unaposali rozari kuna ile sala ya litania. Je, ni vizuri kuisali ama unapoisahau kwa sababu ya muda labda hujaweza kuisali, je, itakuwa ni makosa?
Kama muda haujaruhusu itakuwa makosa, lakini sala hii ni sadaka ya kipekee sana, inahitaji kujiandaa vizuri. Kwa hivyo uone kwamba umegawa muda wako kiasi kwamba utaweza kuwa na muda wa kutosha kuhitimiza matendo haya na hatimaye kusali sala ya litania, manake ina umaridadi wake, kwa sababu tunaona kule kurejelea na kuwatamka na kutamka zile litania vile vile ni sala.
Naam.
Mbona tuiache? Mbona tuache ule utamaduni wa kanisa ambao umekuwepo tangu hizo enzi na umekuwa ukifaa watu sana? Mbona tuache?
Naam.
Unao maridadi wake. Unapowakaribisha wengine, tayari umemkaribisha Mama Maria aweze kusali nawe katika sala ya Rosari na kutafakari maisha ya Kristo mkombozi wetu, sio?
Naam. Naam.
Sasa basi tafakari zaidi, karibisha, mkaribishe zaidi yeye, karibisha hata watakatifu wengine katika sala zako, na ni maana sana.
Naam.
Alafu nimesikia ameuliza pili, at least nimesikia kidogo ameuliza kuhusu machungu ya Yosefu na mambo mengine kama hayo. Leo ama kwa wakati tumekuwa tukiongea sana sana kuhusu Marian Rosary. Kwa hivyo tutakuja kuongea baadaye kuhusu zile tunaita kwa kizungu devotions zingine.
Ni vile tu tumejipata tumeguzia kidogo hapa na pale. Kwa hivyo naomba leo tusibu hilo swali tutakapokuwa tunaongea kuhusu devotions, zile ambazo ni public, zile ambazo ni private, zile ambazo kanisa imezipokea kwa njia timilifu, basi tuweze kutenganisha kwa wakati huo.
Naam. Naam.
Asante. Asante sana Bwana Julius.
Aha, naona okay. Maswali ni mengi lakini muda hautaturuhusu.
Muda ndio hatuna. Tutanakiri zote, tutawajibu zote.
Naam, labda siku ya kesho.
Tutaona kesho kama tutaweza kuyajibu, lakini msikilizaji na anayetufuata on Facebook Live, tambua kwamba swali lako linapotujia lazima tutie bidii tulijibu, na swali lilo nalo hakikisha umeliuliza, nasi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tumetafuta jibu ambalo lastahili, manake hivi ndivyo tutaweza kukua katika imani.
Okay. Naam. Naam.
Asante. Basi nashukuru kwa kushirikiana nanyi leo hii katika Catechism of the Catholic Church, mafundisho ya dini takatifu Katoliki, na haswa katika sala ya Rozari na matendo ya mwanga. Tukasema kwamba ni vizuri basi tumepata haya matendo, maanake tunashiriki maisha ya Kristo wakati alipokuwa anaendelea na mafundisho yake hapa ulimwenguni. Mimi ni wenu Father George, nawatakia kila la heri na ufanisi, lakini vile vile unakaribisha tuzidi kusali, na sana sana kusali ndiyo kama Mama Maria, mapenzi ya Mungu yawe ni kipengee cha muhimu sana katika maisha yetu. Shukran, Mungu awabariki na tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba mwenye rehema, unazidi kujifunua kwetu sisi hata ingawa tu viumbe, manake umetukaribisha ndio uweze kututumia kuimarisha ulimwengu tunaoishi. Tujalie kila siku katika maisha yetu matendo tunayoyafanya yaweze kuana na mapenzi yako. Hivyo basi furaha yetu iwe timilifu na matendo yetu haya yaweze kukuhubiri wewe katika ulimwengu huu tunaoishi. Unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumshukuru Mungu. Basi tuwe na wakati mwema mpaka hiyo kesho majaliwa. Mimi ni wenyu Father George, Radio Maria.
Kwa majina ni Jeremy wa Dandora toka katika parokia ya Holy Cross Dandora, Outer Ring Deanery. Mimi ni msikilizaji na shabiki wa Radio Maria Kenya Nairobi. Niko hapa kuwahimiza msikilize Radio Maria kila wakati, mita bendi ya 107.3 FM. Na ungependa kusupport Radio Maria ifikie wasikilizaji wengi, unatuma msaada wako kwa paybill number 320015, account ni jina lako. Asanteni na Mungu awabariki.
Tujazie mpaka zijae, top top, tiririsha baraka na neema, moto top, tushushie mpaka zimwagike pote tulipo. Shamba la mizabibu, shamba la
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la